Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Naam, mambo vipi na uhali gani mwanafamilia na mtazamaji wa Drama TV? Bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea habari hii hapa ambayo imetufikia hivi punde. Hii ni habari ya msiba na ni habari mbaya kwa hususan kwa wadau wa sanaa na zaidi zaidi wale wadau na watu ambao wanajihusisha na mambo ya filamu hapa Tanzania. So ni kwamba ni moja kati ya waigizaji mashuhuri, mahiri na wakongwe katika tasnia hii ya filamu hapa Tanzania ambaye anafahamika kwa jina la Mzee Korongo. Naam, Mzee Korongo ni kwamba amefariki dunia muda mfupi tu uliopita, na ni moja kati ya habari ambazo zimesambaa sana kwa sasa hivi na ni habari ambazo zimetufikia hivi punde, na hizi kwa mara ya kwanza kabisa sisi tumeziona kwa moja kati ya wadau na waandaaji, yani maproducer, madirector wa filamu hususan katika upande wa series ambaye anafahamika kwa jina la Lamata Lea. So Lamata yeye ndo tumeona hii habari kwanza kabisa kwake, na baada ya hapo tukakuta tayari waigizaji na wadau mbalimbali wa filamu hapa Tanzania wakiwa wameposti picha za Mzee Korongo na kumtakia safari njema ya huko anapokwenda, yani baada ya kufariki. So kitu ambacho kimetokea bwana ni kwamba Mzee Korongo ni mtu ambaye tumekuwa tukimfahamu kwa muda mrefu sana. Watu wengi sana tokea tunakuwa tumekuwa tukimuona katika maigizo tokea hapo zamani, akaja akahamia upande wa movie na sasa hivi amebadilika, ameingia mpaka kwenye filamu, tamthilia kwa ujumla. Amekuwa akifanya poa sana, na moja kati ya vitu ambavyo vimekuwa vimempatia umaarufu hivi karibuni ni kwamba Mzee Korongo bwana amekuwa akiigiza kama kijana fulani, yani amekuwa ni mzee lakini anaigiza kama kijana, na ni kitu ambacho kimekuwa kikiwachekesha na kuwafurahisha watu wengi, na hilo ni moja kati ya vitu ambavyo vimempatia umaarufu sana kipindi cha mwishoni mwishoni mwa uhai wake. Hatujafahamu kwamba alikuwa anaugua au ni nini hasa kilikuwa kinamsumbua, lakini habari hizi zimekuja ghafla. Tukaona kwamba tuko juzi, alafu tutafuatilia zaidi kuhusiana na undani kuhusiana na chanzo cha kifo chake. Lakini wasanii wengi sana wanaonekana wameguswa sana na mzee huyu kwa sababu alikuwa ni mcheshi na alikuwa ni mtu ambaye anachapa kazi kweli kweli katika nafasi yake ya uigizaji. So ameigiza movie nyingi, maigizo mengi sana ya hapo awali, ameigiza movie pia nyingi sana, yani nazungumzia upande wa filamu. Lakini pia vile vile Mzee Korongo bwana ameigiza tamthilia nyingi, yani yupo katika tamthilia nyingi sana mpaka anakutwa na uhai na mpaka anakutwa na kifo chake. Ni kwamba bado alikuwa anatumikia karakta ambazo yuko nazo katika tamthilia tofauti tofauti hapa Tanzania. So moja kati ya video ambazo tumeziona ambazo zimesambaa pia huko mitandaoni ni kwamba ni video hii hapa ambayo yuko na mwigizaji pia wa filamu hapa Tanzania ambaye anafahamika kwa jina la Duma. Alikuwa mzee huyu akiwa ana rap akichana, yani ni mtu ambaye of course kama nilivyokuambia kwamba ni mtu ambaye alikuwa ni mcheshi, na ndo moja kati ya vitu ambavyo vimekuza zaidi umaarufu wake kipindi cha mwishoni mwa uhai wake, alikuwa akiigiza kama kijana. Hebu msikilize.
You know me, Korongo, Korongo, cheka ta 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 wakita kuna ta piga kelele kelele kelele, uweze bila kupiga misele kama kalambwa wakita kuna ta.
Yeah, so Mzee Korongo bwana alikuwa mcheshi sana na ni kitu ambacho kiukweli watu wengi sana watamkumbuka kwa hilo, na pia vile vile ukizingatia pia umahiri wake katika swala zima la uigizaji. Lakini Lamata yeye aliandika kwamba umetuweza baba, sina cha kusema, asante kwa maisha yako, pumzika kwa amani. Hayo ni maneno au ujumbe ambao umetumwa na umewekwa katika kurasa wa Instagram wa Lamata Lea. Lakini pia vile vile kuna page hapa imeandika kwamba mwigizaji mkongwe wa filamu nchini Hamis Korongo maarufu kama Mzee Korongo amefariki dunia leo Jumatatu akiwa katika hospitali ya Mwananyamala jijini Dar es Salaam alipokuwa akipata matibabu kwa takriban wiki mbili. Bwana. So alikuwa akisumbuliwa na matatizo kidogo ya kiafya. Lakini ukiachana hivyo pia vile vile Ray the Greatest, namzungumzia Ray Vincent Kigosi, ameposti na yeye pia ameandika kwamba maisha haya bwana, wala hatujui siku yetu ya kuondoka hapa duniani. Juzi tu huyu mzee nilikuwa naye kwenye msiba wa dada yake Chuchu Tanga. Leo katangulia mbele ya haki. Mungu wangu, Mungu wangu wa haki, tunaomba umpumzishe mzee wetu Korongo kwa amani, yeye mbele kwa amani, yeye mbele yetu, sisi nyuma yake. Ameandika hivyo afu akamalizia hapo amen.
Hayo ni maneno ya Ray Kigosi. Lakini pia vile vile JB Jerusalem Film Company wameandika pia kwamba tasnia ya filamu Tanzania leo tumempoteza mwigizaji mkongwe mzee wetu Korongo. Pole nyingi kwa familia yake, waigizaji wenzangu, ndugu jamaa na marafiki, pumzika kwa amani. Hayo ni maneno ya JB. Lakini pia vile vile Gabo Zigamba naye pia ameposti, ameandika kwamba inna lillahi wa inna ilaihi rajiuni, so sad, hakuna zaidi ya ibada. Ameandika hivyo Gabo Zigamba. Lakini Duma yeye ameposti hiyo video alafu akaweka pale mikono kama vile ya kushukuru, yani anashukuru kwa yote, hana cha kusema, yani amekuwa speechless kutokana na kwamba ni moja kati ya mtu ambaye alikuwa naye yuko karibu sana. Lakini pia vile vile Steve Nyerere, moja kati ya watu ambao ni moja kati ya viongozi wa swala zima la waigizaji hapa Tanzania. Steve bwana ameandika kwamba bwana babu umelala, umepumzika. Nimepokea kwa masikitiko makubwa kifo chako mzee Korongo, ni ngumu kuamini, lakini kwa mapenzi ya Mungu kila jambo linawezekana. Ameandika hivyo pia Steve Nyerere mara tu baada ya kupata habari hizo. So hii ni moja kati ya habari ambazo kiukweli imewagusa watu wengi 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 sana. Ni watu wengi sana kiukweli yani kifo cha mzee Korongo kimekuja ghafla mno kiasi kwamba watu wengi sana kiukweli wameipokea kwa masikitiko makubwa sana, ukizingatia kama nilivyokuambia kwamba mzee Korongo bwana ni moja kati ya watu ambao wamekuwa wamefanya vitu vingi. Wamefanya vitu vingi sana hapa Tanzania, na kama nilivyokuambia kwamba alikuwa ni mtu mmoja mcheshi sana, na ni kitu kufariki kwake kwa ghafla hivi hii issue imewagusa watu wengi mno, hususan katika upande wa tamthilia na filamu kwa ujumla hapa Tanzania. So hicho ndo kitu ambacho kimetokea. Lakini pia vile vile tumepita katika page za watu wengi sana tofauti tofauti, page za habari na pia vile vile page za wasanii wengi sana kiukweli wamemtakia wameguswa. Watu wengi sana kiukweli wameguswa kwa msiba huo wa mzee Korongo. Ni kweli yani page ni nyingi sana, yani nikisema kwamba nisome kila page ambayo imeandika kuhusiana na msiba huo hatutozimaliza. Lakini kwa upande wa wasanii wa filamu hapa Tanzania wengi sana kiukweli wametoa salamu zao na wengi sana wameonekana kabisa kwamba wameguswa, kama nilivyokuambia hapo kuna wakina JB Ray na wengine wengi sana akiwemo Duma na wengine wengi katika swala zima la kifo cha mzee Korongo. Lakini pia vile vile tumeangalia kwa upande wa wasanii ambao tayari katika tamthilia zao mzee Korongo yupo. Kwa mfano hapa kuna Chuchu Hans ameandika hapa kwamba inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Nimeumia sana, asante kwa mapenzi yako kwangu, asante kwa kujitoa kwako kushiriki tamthilia yangu ya Beki Tatu. Kama nilivyokuambia ni kwamba mzee Korongo bwana alikuwa anashiriki katika tamthilia nyingi sana, ikiwemo kama hiyo hapo ya Chuchu Hans, ya Beki Tatu, ya Ramatalea, kuna tamthilia za kina Ray, zote hizo mzee Korongo alikuwepo. So ni kwamba ni issue ambayo kiukweli imewagusa watu wengi sana, hususan katika upande huo wa tamthilia, kama nilivyokuelezea kwamba bado alikuwa anaigiza katika tamthilia kadhaa hapa Tanzania. So ukiwa kama mdau, weka maoni yako kama unamfahamu au ulikuwa unafuatilia kazi za mzee Korongo, weka maoni yako, ni ipi ambayo unaikubali na umepokeaje msiba wake. Tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment na subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.